Yaani mimi ninavyoishi leo ndo namna wazazi wangu walivyo. Kwa hiyo na wewe namna ulivyo unawakilisha namna wazazi wako wanavyokulea au wazazi wako walivyokulea. Kwa hiyo tunamtaka mzazi ambaye kwanza, jambo la msingi, lazima akubali kutimiza majukumu ya kibiolojia ya mtoto. Mzazi yoyote lazima aelewe kwamba mtoto ni asset, mtoto ni tunu. Huyu mtoto ndo atakayemiliki mali zangu ambazo ninazo sasa hivi. Mtu kumwandaa mtoto wake vizuri, anatengeneza mtoto ambaye baadaye atakuja kuwa ni mzazi ambaye hana akili.